Naam, waligani vayetu wa Feti Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Ehe, lakini kama uko poa, uko maybe una changamoto mbalimbali unayopitia, basi niendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Ehe, basi upate kuvuka salama au upate kulishinda hilo jaribu ambalo uko nalo. Lakini vile vile tusiache kumshukuru Mungu, anakuambia kwa kila jambo. Tumshukuru tumekula, hatujala, tumshukuru tuna hela mfukoni, hatuna hela mfukoni. Hiyo pia inatujengea na inatujengea kwake kwamba tuonekane watu okay, ni watu wa kushukuru. Umeona Mungu anakubali sana watu ambao wanashukuru. Haijalishi wanashukuru katika hali gani, japokuwa inakuwa ni ngumu sometimes kushukuru ukiwa na magonjwa, kushukuru ukiwa na changamoto, kushukuru ukiwa na shida, lakini Mungu na maandiko anakuambia shukuru kwa kila jambo, kwa sababu ndani ya ile shukrani Mungu anatenda muujiza, mwingine anazidi kuwa mazuri kabisa. Umeona eh? Lakini vile vile kama ilivyo ada siku zote, mwanzo wa habari yetu yoyote lazima nikukumbushe, sababu ni jambo ambalo kikweli linapaswa kufanywa, linapaswa kuzingatiwa. Umeona eh? Wanakwambia vigezo masharti kuzingatiwa. So kama wewe umependa Feti Media, umeichagua, so why ushindwe kusubscribe, eh? Why ushindwe kuturn on notification? Why ushindwe kualika wenzio wawili watatu wapate kuijua Feti Media kama unavyoburudika wewe, kama unapata habari wewe? Why? Eh? Cha msingi fanya hivyo, afu utakuja kunishukuru baadaye, sababu nia yetu hapa si kuburudisha peke yako tu, kukupa habari iliyonyoka, kukupa habari ambayo yani ni unique, huwezi kuikuta sehemu yoyote kule, unakutana nayo Feti Media. Hizo unaweza kukuta zinafanana, wanakwambia nini hizi title, lakini ikawa ni tofauti na uwasilishaji wetu. Umeona, ndo kama hivi. Subscribe to notification, tunakutana hapa, tunapeana habari moto moto, siasa, michezo. Ehe. Mungu akupe nini? Kila kitu tunakipata. Tuwe pamoja mpaka tamati. Mambo vipi?
Poa poa, vipi hapo?
Safi kabisa. Mishe zinasemaje huko mtaani?
Mishe zinaenda kibishi tu hivi hivi tunakomaa, si unaona? Yeah.
Vijana wameonekana ni kundi fulani ambalo linajua sana kunungunika, kutupia lawama sana serikali. Wewe unazungumzia swala kama ile au vijana wa design hii?
Ah, mimi sina la kuambia, huenda kuna kitu wamefanyiwa na serikali, kwa hiyo pengine labda wamenyimwa ajira ndio maana wanung'unika. Lazima wanung'unike kama hujapata ajira yako nini, ndio hivyo yani. Ila mimi binafsi mimi nipo fresh. Yeah.
Wewe binafsi, lakini unavyoona wewe upepo kwa ulipo kwa mtaani uko vipi? Sababu kila mtu anatokea mtaani. Umeona, na maisha tunaishi wote, sababu maisha yanazunguka hivi, tunategemeana.
Ah, mimi mtaani naona kupo fresh tu. Watu wanachakalika. Yeah, ukikosa ajira unajiajiri.
Pesa mfukoni ipo,
Eh, pesa kila mtu ana pesa
nakula na nini, maisha fresh kabisa.
kabisa yani. Yeah. Kazi inaendelea.
Ndio.
Yeah, uhakika.
Haya bwana, naona kweli umetaradadi, mfuko umetuna, pochi nene, nakwambia wenyewe. Eh bana, apart from that kuna hii issue hapa. Kama unajua ndugu yetu amepata kuachia ngoma Marioo pamoja na Harmonize. Na kama unajua sasa hivi Marioo ni baba wa binti, kwa sababu mtoto wake ni wa kike kutoka kwa binti Paula wa Kajala. Sio Paula P Funk, Paula wa Kajala. Ila baba atabaki kuwa P Funk. Nikurudishe nyuma kidogo, kabla ya Marioo kuwa na Paula, tuliona Harmonize alikuwa na date na ndugu yetu au mama yetu, dada yetu, wengine wanamuita bibi yao. Umeona eh? Kajala Masanja. Na walikuwa na ushirikiano mzuri sana. Kipindi hicho yani Paula anamuita Marioo baba na Kajala anamuita mume. Tulikuwa tunaona walikuwa wanasapotiana ngoma, sio imetoka ameroa, wamepost katika Instagram zao account, wameshare, wamejisnap, yani vitu fulani ambavyo vinaonyesha kweli hawa watu wako pamoja kwa ajili ya kufikisha ndoto za mtu wao ambao wako nao. But this time around tupata kuona ndugu yetu huyu, si ni Harmonize amemshirikisha Marioo, right? Amemshirikisha Marioo. Na kama unavyojua wale wao wakifanya ngoma huwa inaenda kwa ukubwa sana, watu wanaipokea kutokana na chemistry yao waliokuwa nayo. Lakini kupitia hii ngoma macho ya watu wengi sana alikuwa tu ni kwa Paula na nani na Kajala Masanja, kwa sababu wawili hao Kajala anamuita Marioo sasa hivi nani mkwe, lakini vile vile ndugu yetu huyu binti Paula anamuita Marioo mme. So ile ni kazi ambayo tumeona pia Marioo ameisupport licha ya kwamba kushirikishwa, lakini ameisupport. So matarajio ya watu wengi sana kuwaona wawili hao mama na mtoto mtu wakisupport, si kwa sababu ni ngoma ambayo yuko Marioo, lakini ni ngoma ambayo na yeye inazidi kumpeperusha Marioo, kumpa nini, sababu hapo kati alikuwa yuko kimya kimya kidogo, lakini baada ya kurudi kidogo na ngoma tunaona kama hizi hakuna matata. Mwisho wa siku ndio ngoma kama hii inazidi kuiti huko mtandaoni na mtaani, lakini tumeona wako wamemute. Unadhani source ni ipi? Aidha ni ugomvi wao wa zamani, kwa sababu Harmonize mule ndani wameshindwa kumsupport, au pengine tu ameona ngoma yenyewe kashirikishwa hii haina mapene.
Mimi sijajua ni kwa nini watu wanajaji sana kwamba eti wameshindwa kusupport. Kwa sababu sio lazima mtu aposti, kwa huwezi jua support gani ambayo anaitoa huko kwa upande mwingine, ushaona. Huenda hajaposti Instagram lakini ameposti status, watu hawana namba zao, ushaona. Kwa hiyo
Lakini tumeona mara nyingi wakipost wanashare sehemu ambazo on public can everybody can see.
lakini pia huwezi ukalazimisha eti support ngoma hii, support ngoma hii. Pengine labda wana ugomvi wao wenyewe hataki, ushaona, au pengine labda wapo busy na kazi, ushaona. Sababu wale sio wasanii wa kuimba usema labda na wenyewe watasubiri support wasapotiwe. Wale ni watu tu ambao wanaigiza nini fresh. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Katika hilo likatukumbusha nyuma kwamba kuna kauli ambayo ilikuwa ishasikika kwamba bibi Paula akisema kwamba yani siwezi nikamruhusu Marioo akafanya ngoma na mtu ambaye mimi siko naye sawa, which means kwamba pale alikuwa anaunganishwa Abby Chams, maana tulikuwa tumesikia kwamba Abigail kwamba anatoka na Marioo then wakaachana, na pia akajumuishwa na ndugu yetu huyu Harmonize kutokana na ugomvi ule wa mama yake na hivyo na hivyo. Lakini tumeona ndio licha tu ya kuto kumruhusu, sasa hivi amemruhusu, lakini no support ngoma ambayo yuko ndugu yetu.
Yeah, pengine labda hajaikubali nyimbo ama yupo busy. Kwa hiyo ni vitu kibao ambavyo vinaendelea. Si unajua wananchi ni binadamu, kwa sometimes wanakuwa wana maisha mengine kutafuta fedha, unakuta mtu yupo busy huku na huku, ushaona. Yeah.
Lakini kwa watu wanavyowajua jua ni watu fulani ambao wako active on kwenye social network na nini.
Sasa hapa mimi sina cha kuwajibia kwa sababu mimi naweza sababu za kibinadamu ndio hizo, mtu anakuta yupo busy, yupo wapi, ama ni ugomvi ule pia unaweza kuwa sababu.
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi jua. Unaweza kusema kwamba haja support huku, lakini kule kuna status zao WhatsApp nini wana support sana.
Okay, lakini fans wengi sana wako katika ma Instagram huku.
Alafu ujue kuna wengine wanatumia akaunti zao kwa sababu ya biashara, kwa hiyo sio kupost post tu ovyo ovyo, kwa sababu Marioo ashakuwa familia, ushaona.
Wao wanataka walipwe.
Kwa hiyo ndio maana unakuta wanasapotiana wao kwa wao. Yeah.
Okay, kwa maana tukisupport like tunamsupport Harmonize.
Yeah, kwa sababu ni nyimbo yake.
Okay. Kwa upande wako nadhani hii inakuwa ina affect nini? Mahusiano na masuala ya kazi kuja kuyachanganya kwa pamoja.
Sioni kama ina shida yoyote ile. Hamna shida yoyote ambayo inaendelea. Kwa sababu kama nyimbo kali inaenda tu yenyewe bila hata kusupport.
Kwa hiyo huoni changamoto, huoni issue yoyote kubwa ukichanganya mapenzi pamoja na kazi? Sababu tunaona maofisini huko watu wa serikali yenyewe inagongelea msumari, haitakii masuala mapenzi kazini, sio hivi na vile.
Muda wa kazi mtu anafanya kazi. So si wameenda studio wamerekodi fresh, na maana walikuwa wenyewe wawili. Kwa hiyo huku mtandao, tatizo watu wanaona sana maisha mtandaoni, hawaangalii maisha ya kawaida, afu zile kazi zao wenyewe unakuta wamekaa tu, mtu anajipostia tu chapu. Yeah.
Okay.
Ni dakika tu. Yeah.
So ushauri wako kwa vijana ambao wanazidi kuiattack familia ya ndugu yetu Marioo, kwa sasa hivi ni familia. Ukimchukua Kajala au ukimchukua binti kama binti, wako na mtoto pale, ni familia hiyo. Wanaitaka sana kwamba ni watu ambao hawakumbuki wema waliotendewa huko nyuma. Unawaambia nini?
Mimi watu naambia tu watafute fedha, kwa sababu usijue ugomvi wa watu ulianzia na nini mpaka mnaanza kuwasema sema. Yeah. Yeah, kikubwa tu watafute hela.
Ndio.
Waache kufuatilia watu huko si mtandaoni, si ni watu wenyewe hawajui wala hawajulikani, ushaona. Yeah.
Yes.
Kikubwa tu kutafuta hela.
Ndio. Basi mimi ningependa siku ya leo nikupe favor ya wewe kuwaaga ndugu zetu hawa wadau wa Fety Media.
Mimi naambia tu wasisahau hapo kusubscribe, watabonyeza maandishi mekundu na pia alama ya kengele ama notification, si ndio? Ili wawe wa kwanza.